Mwanamuziki Diamond Platnumz, moja katika wasanii ambao ni kama icons za Afrika, yaani ni moja katika wasanii ambao ni nembo kubwa sana za Tanzania, nembo kubwa sana za East Africa na Afrika yote kwa ujumla. Ameweza kushare kupitia Insta story yake juu ya remix ambayo inakuja, ipo njiani, remix ya ngoma yake ambayo inajulikana kama Holiday, moja katika ngoma ambazo zinafanya poa sana. Na hii hapa ni remix ambayo inakwenda kufanyika siku chache sana za mbele. Yaani ameweza kushare kipande kidogo sana cha ngoma ambayo ameweza kuwashirikisha wasanii mbalimbali kutoka nje. Yaani amehusika Rick Ross, amehusika Richforever, lakini pia na Khalil Harrison. Diamond Platnumz ameweza kushare katika upande wa Insta story yake akisema ya kwamba tuachie kwanza remix ya hii kitu na mashine moja kabisa ya global ya hizo ngoma za Bongo Flava. Yaani kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alisema ya kwamba anataka kutoa album ambayo itakusanya ngoma za Bongo Flava, ngoma ambazo zitaweza kuwakumbusha watu kipindi ambacho Diamond Platnumz alianza kupendwa na Watanzania. Yaani kipindi ambacho Diamond Platnumz alianza kujikusanyia kijiji chake cha mashabiki, watu wengi walipoanza kumpenda, ngoma zake zile za Nimpende Nani, ngoma za Nenda Kamwambie, anataka kuwarudisha kule zamani. So, lakini kabla hajaachia hizo ngoma, kabla hajaachia hiyo album, alisema ya kwamba anataka kuachia hii remix ya ngoma ya Holiday ambayo ndani ya remix hii yupo Rick Ross, yupo Richforever pamoja na Khalil Harrison. Tuliona remix ya Komasava ambavyo ilifanya vizuri sana, moja katika ngoma ambazo zilikwenda duniani, zilikuwa na mauzo makubwa sana, lakini pia zilipendwa na watu wengi. Ngoma ambayo imeweza kugusa charts za Billboard pale nchini Marekani, moja katika kazi ambazo zimeenda sana. So tumeona the impact ya ngoma ya Komasava ambavyo imefanya, ambapo pale ndani alihusika Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Shilei Nkosi pamoja na yeye mwenyewe Diamond Platnumz. So katika upande wa remix ambazo anazifanya Diamond Platnumz na wasanii wengine kutoka nje, tumeona impact yake ni moja katika kazi ambazo zinafanya poa sana na zinaenda sana duniani. So tunaona katika kipande hiki cha Holiday, ngoma ya Holiday ni ngoma ambayo inapendwa na watu wengi sana. Tumeona mapokezi yake, lakini pia the way ambavyo watu wengi wanapari nayo na kuruka nayo, ukicheki kwenye maklabu na vitu vingine kama hizo hapo, ni moja katika ngoma ambayo wanaruka nayo sana. So tumeisikiliza mistari ambayo ameweza kuweka Rick Ross katika kipande kifupi ambacho ameweza kushare Diamond Platnumz katika upande wa Insta story yake. Ni moja katika kazi ambayo inakuja kuwa kubwa kabisa. Tukumbuke kuna kipindi ambacho Rick Ross alifunguka juu ya wasanii wa Afrika ambao anawakubali, anapenda sana kazi zao, lakini pia anatamani kufanya nao kazi, ambapo alimention wasanii wengi sana wa Afrika akiwemo Harmonize. Msanii Harmonize ameonekana ni moja katika wasanii ambao wanamvutia sana Rick Ross, lakini pia alitamani sana kufanya naye kazi. So alikisema iko kitu, lakini pia alimtaja Diamond Platnumz kama miongoni mwa wasanii wa Afrika pia ambao wanafanya poa sana na anatamani kufanya nao kitu. Tumeona kitu ambacho kinakwenda kutokea sasa katika ngoma ya Holiday, moja katika magoma ambayo yamekaa kinyamwezi sana, yani moja katika magoma ambayo ni ya kupare, magoma ya kuruka kinomanoma, sio ngoma za hisia, maana kuna ngoma ambazo labda zinagusa hisia za watu, ngoma za mapenzi, lakini hili ni moja katika magoma ambayo yanahusisha party na mastarehe kama hizo hapo. So Rick Ross ameweza kuhusika katika remix ya ngoma ya Holiday pamoja na Richforever, akihusika pale Mr. Khalil Harrison, mmoja katika wasanii kutoka South Africa ambao wameweza kupata bahati kubwa sana ya kufanya kazi nyingi sana na Diamond Platnumz. Tumeweza kumuona katika ngoma ya Komasava, ikiwa ni Komasava ile ambayo aliimba ya kwanza kabisa, lakini pia katika upande wa ile remix ya Komasava hakuweza kuwaacha watu wake, yani aliweza kumbeba Shilei Nkosi pamoja na Khalil Harrison kwenda kufanya Komasava remix ambayo alihusika Jason Derulo ndani yake. So ukiachana na Komasava, Khalil Harrison alikuja kuhusika katika ngoma ya Nesa Nesa akiwa na Rayvanny, moja katika ngoma ambazo zilikuja kwa spidi sana. Kipindi kile kulikuwa na mawimbi makubwa sana, yaani ngoma nyingi zilikuwa zikichukua tension katika mitandao ya kijamii. Tuliona Marioo aliachia albamu yake, lakini pia Rayvanny aliweza kuachia albamu yake ambayo ndani ya album ilihusika ngoma ya Nesa Nesa. Lakini pia kipindi ambacho Zuchu alikuja kutangaza albamu yake, so kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile pale. So Khalil Harrison pia alipata bahati ya kuhusika katika ngoma ya Nesa Nesa ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na hizo ngoma, anakwenda kuhusika katika ngoma ya Holiday ambayo ndani yake yupo mtu mzima Rick Ross.
Kama tunakumbuka, chemistry ya Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross ilianza katika kipindi kile cha album ya Mtoto wa Tandale, yaani albamu ambayo ilifanya poa sana, moja katika albamu ambazo aliwashirikisha wasanii kadhaa kutoka nje, na ni moja katika albamu ambayo ilikuwa na attention kubwa sana. Rick Ross alikuja kuhusika katika albamu ya Diamond Platnumz ya Mtoto wa Tandale ambayo alihusika katika ngoma ya Waka Waka, moja katika kazi ambazo ziliondoka sana, moja katika kazi ambazo zilifanya vizuri. Lakini pia mule ndani Diamond Platnumz pia hakuonesha unyonge, aliweza kukunja kweli kweli, yani alifanya poa na ngoma ilikuwa ya Kinyamwezi zaidi. Tuliona pia kipindi ambacho Diamond Platnumz alishare short video ya kwake akiwa anaongea na Rick Ross akiwa ndani ya gari, mpaka Rick Ross akamwambia kwamba atoke nje ya gari ili amuoneshe magari yake yako vipi. Diamond Platnumz aliweza kutoka nje ya gari na akamuonesha ile Rolls Royce, akaonesha magari mengine ya kifahari, lakini pia ni time ambayo Rick Ross aliweza kuonesha ile package ya magari yake, yani sehemu ambayo anapaki magari yake. E bana, ni alipanga bonge ya ndinga, magari mengi makali sana aliyapanga pale Rick Ross kuonesha ya kwamba ana vitu vingi sana vya thamani ambavyo anavimiliki. So tuliona pale ya kwamba kumbe Diamond Platnumz ana mawasiliano fulani hivi na Rick Ross, na tunaona ya kwamba ukaribu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rick Ross ni mkubwa sana, na ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kuwapanga watu ya kwamba kuna kazi inaweza ikaja kati yake na Rick Ross, moja katika vitu ambavyo vimeweza kuchukua attention ya watu wengi sana. So kama ambavyo tumeweza kuona impact ya ngoma ya Komasava ambayo amemshirikisha Jason Derulo kutoka pale nchini Marekani, tumeona ya kwamba Diamond Platnumz akiwa anafanya kolabo au akiwa anafanya ngoma na wasanii wengi wa nje, hasa hasa wasanii wakubwa kama hivyo, ni moja katika nafasi ambazo anazitumia poa sana, anakunja vizuri kabisa, anatengeneza ngoma ambayo itaweza kuwa na impact kubwa kabisa. Tumeona ngoma ya Komasava ambavyo imeweza kwenda duniani na imeweza kuwa na mapokezi makubwa sana, lakini pia tunaona kiasi ambacho wasanii wengi wa Marekani ambao ni wasanii weusi wanaweza kusapoti wasanii wengi wa Afrika. Tumemwona Chris Brown akiwa anafanya challenge nyingi za ngoma za Afrika, lakini pia anapenda sana kufanya kolabo na ngoma kadhaa na wasanii wa Afrika. Lakini pia tumemwona Rick Ross akiwa anataja taja sana wasanii wa Afrika na kutamani kufanya kazi nao. So tumeona ya kwamba wasanii wengi wa Marekani kutoka sasa ni wasanii ambao wanapenda asili yao, yani wanapenda kurudi Afrika na kufanya kazi nyingi sana Afrika. So ukiachana na influence ambayo anayo Rick Ross pale nchini Marekani, ni moja katika wasanii ambao wamechukua attention ya watu wengi sana. Yani ana kikundi kikubwa ama kijiji cha mashabiki pale nchini Marekani. Ni moja katika wasanii ambao wana respect kubwa kutokana na zile kazi ambazo amezifanya tangu kipindi ambacho anafanya muziki, kwa sababu ukimcheki Rick Ross sasa hivi ni mtu ambaye amejikita sana katika upande wa biashara, lakini pia ni moja katika watu ambao wapo katika kikundi kikubwa cha Young Money, moja katika lebo kubwa ambazo zinamiliki wasanii wakubwa kama Lil Wayne, kama Drake, wakina Nicki Minaj. So inawezekana ya kwamba ngoma ambayo atafanya na Diamond Platnumz ikafungua milango mingi mikubwa zaidi pale nchini Marekani, kuingia katika chart kubwa kabisa za Billboard. Imeweza kuanzia katika ngoma ya Komasava, lakini pia inaonekana ya kwamba ngoma ya Holiday inaweza ikafanya vizuri kabisa, kwa sababu kicheki katika ngoma ya Komasava ile ilikuwa ni salamu tu, lakini katika upande wa Holiday ili ni ngoma la taifa, yani ngoma ambalo linahusisha starehe, party na vitu vingine kama hizo hapo, yani kuenjoy na kula bata. So ni moja katika ngoma ambayo itachukua attention kubwa sana. So let's go tukaangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea pale katika ngoma ya Holiday ya kwake Diamond Platnumz, ambapo anakwenda kuhusika Rick Ross pale ndani, Richforever pamoja na Khalil Harrison. Unaweza ukanipanga hapa kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho unaona kinakwenda kutokea kupitia remix kubwa kama hii hapa. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jittuh One Time na hii hapa ni Jittuh Media.